Watu wanne wanaodaiwa kuwa raia wa China wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Mbeya kwa tuhuma za kukamatwa na pembe 11 za faru ambazo ni nyara za serikali zenye uzito wa kilogramu 53.3 kwenye mpaka wa Kasumulu mjini Kyela wakitokea nchini Malawi, huku thamani yake ikiwa bado haijafahamika. Rose Chapewa kutoka Kyela na taarifa zaidi.
Jeshi la polisi kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji waliwakamata raia hao wa China kwenye kituo cha ukaguzi wa magari kilichopo mpaka wa Kasumulu mjini Kyela wakitokea nchini Malawi, ambapo pembe hizo walikuwa wamezihifadhi kwenye eneo ambalo limetengenezwa kama tanki la mafuta kwenye gari namba T 103 DER aina ya Toyota Hilux SAP ikiendeshwa na Songley, raia wa China ambaye makazi yake ni jijini Blantyre nchini Malawi.
Sasa wakati wako pale kwenye hiyo checkpoint, sasa askari polisi ambao walikuwa eneo lile wakiwa na wenzao wa custom na watu wa migration na wengine wa vyombo vya dola, katika kulikagua alitilia mashaka gari hili, eneo ambalo limetengenezwa kama tenki la mafuta. Kuna nyara hizi ambazo mnaziona hapa mbeleni. Kwa na mafuta kuwa na pembe za faru 11 zilizokamatwa ni hizi pembe. Hii ni pembe za faru ambazo zinakaa mbele kwenye kichwa. Kwa unaona ni namna gani hawa watu wanavyoweza kumaliza hizi mali asili zetu huko Afrika.
Aidha, kwa mujibu wa afisa mzuiaji mpakani wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, gari hilo litataifishwa na kuwa mali ya umma. Wakati huo pia idara ya uhamiaji ikiwaburuza mahakamani kwa kosa la kuingia nchini na kufanya kazi kinyume cha sheria.
Taifisha mzigo pamoja na chombo kilichotumika kubeba huo mzigo.
Mujibu wa sheria tuna uwezo pia wa kuwashtaki kwamba wanaingia nchini kufanya shughuli ambazo zipo ni kinyemela.
Hata hivyo, Kamanda Msangi amesema uchunguzi unaendelea kubaini pembe hizo zimetoka nchi gani na wapi zilikuwa zikipelekwa, huku akiwapongeza askari polisi waliofanikisha kukamatwa kwa nyara hizo na kuonesha uzalendo. Kutoka Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.